Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, lakini wewe kwa niaba ya mkuu wa mkoa, mgeni wetu rasmi, shehe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke, mimi na wewe tumezoeana kuitana baba mwenyekiti wa JUKUSUTA Taifa, mashehe wote wa wilaya na viongozi mbalimbali, na mimi niambie maneno ya itifaki kwamba itifaki imezingatiwa. Maneno yaliyokwisha semwa yakiwa yatosha, mimi niwakumbushe tu jambo moja fupi, alafu nikukaribishe mgeni wetu rasmi aseme. Miaka mingi sana iliyopita kulikuwa na kijana, wakati huo kijana alikuwa analala katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kijana yule anahadithia mwenyewe, alikuwa anaona watu wazima baada ya swala ya alfajiri wanamhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndoto walizoota. Anasema na yeye akawa anatamani siku moja aote ndoto ya kheri na yeye amhadithie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikatokea siku moja akaota ndoto, wakajiwa na malaika wamemchukua mpaka karibu kabisa kwenye lango la moto. Kisha akaona mle ndani watu wengine anawajua, akamwomba Mwenyezi Mungu amlinde na moto. Anasema kwenye ndoto ile akamwona malaika mwingine tena, yule malaika watatu akamwambia usiwe na hofu. Kwa hiyo hakuingia ndoto ile. Kwa udogo wake yeye akawa hana nafasi ya kwenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kijana huyu dada yake alikuwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kijana anaitwa Abdullah bin Umar, dada yake ni Bi Hafsa. Kwa hiyo akamhadithia dada yake, dada yake akafikisha ndoto ile kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno yangu yako hapa, Mtume alipoambiwa ile ndoto akasema, ni'ma rajulu Abdullahi law kana yusalli min al-layl, neema ya mtu ni huyu Abdallah. Abdallah ni mtu mwema sana, lau kama angekuwa anainuka usiku kuswali. Aliposikia maneno yake Abdullah bin Umar hakuacha kusimama usiku kufanya ibada maisha yake yote. Sasa maneno haya, ujumbe wangu mimi uko hapa. Inawezekana wewe ni mtu mwema sana, watu wanakupenda pale mtaani, unapenda dini, unapenda kheri, lakini unacho kigonjwa fulani, huo ndio udhaifu wako. Unajaribu kuacha lakini huwezi, na hutaki watu wajue kwamba wewe una ugonjwa huo, kwa sababu watashangaa kwamba ndio huyo anaingia maulidini, kumbe ana tabia hii. Dawa yake, jipange vizuri, Ramadhani inakuja, weka nia Mwenyezi Mungu akuwezeshe kuondokana na ugonjwa huo. Wewe ni mtu mwema sana, msikitini ukosekana, lakini maradhi yako wewe ni uzinifu, uache, na unaona mwenyewe huwezi. Tumia Ramadhani hii, jipange vizuri, mlilie Mwenyezi Mungu. Wewe ni mtu mwema sana, lakini tatizo lako maneno maneno, unagombanisha wenzako. Kila ukijaribu kuacha mwenyewe huwezi. Tumia Ramadhani hii kuweka nia kumwomba Mwenyezi Mungu akuwezeshe, na inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, Inna lirabbikum fi ayyami dahrikum nafahat, anasema Mungu wenu, Mola wenu katika masiku ya miaka haya maisha yenu mnayoishi, anazo siku maalum, hizo ni zawadi. Ndani ya siku hizo Mtume anasema ala fata'aradu laha, zitumieni vizuri. Inawezekana mtu akaingia kwenye siku hizo akapatwa na nafha, ile zawadi, ule maalum wa ile siku ukamwangukia. La yashqa baadaha abada, akipatwa na hiyo hawi muovu milele. Ndio yule ambaye mnamuona alikuwa mwizi, sasa yeye anatafuta anawapa wengine, kapatwa na ile nafha. Kwa hivyo tutumie Ramadhani hii vizuri, ili na sisi tukae kwenye mstari wa sawasawa. Abdullah bin Umar, Mtume alisema ni'ma rajulu Abdullah law kana yusalli min al-layl. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha baada ya hayo, nimkaribishe mgeni wetu rasmi aseme chochote alichotuandalia ili tuweze kupata faida na kufaidika kutokana na yeye. Mheshimiwa.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.